Bet runinga ya Citizen.
Jopo la kuwachunguza makamishna wanne wa IEBC waliosimamishwa kazi na Rais William Ruto linatarajiwa kuandaa kikao hapo kesho kutathmini hali ilivyo kabla ya kuanza kazi ya kuwachunguza makamishna hao. Haya yanajiri huku Kamishna Francis Wanderi akijiuzulu, na kama anavyoarifu Sam Gituku, Kamishna Irene Masit ndiye pekee ambaye huenda akafika mbele ya jopo hilo kujitetea kwani hajajiuzulu.
Juma moja tangu jopo la kuwachunguza makamishna wanne wa IEBC kuteuliwa na Rais William Ruto, jopo hilo limekuwa likipanga mikakati ya utekelezaji wa wajibu wake. Ndani ya kipindi hicho, makamishna watatu waliosimamishwa kazi tayari wamejiuzulu, Justus Nyang'aya na Juliana Cherera wakitangulia. Kamishna Francis Wanderi amekuwa wa hivi punde kusalimu amri, akisema sio kwamba amejiuzulu kwa kuwa ana hatia, ila ni kwa sababu anaamini kuna wakati unafika ambapo taifa ni muhimu zaidi kuliko mtu binafsi. Wanderi akisema anatumai kuwa mkondo wa sheria utazidi kulinda maslahi ya Wakenya wote kulingana na katiba. Kamishna huyo akipendekeza serikali ibuni taasisi ya kipekee itakayoangazia changamoto za uongozi za tume ya IEBC zikiwemo tofauti baina ya makamishna ili kuepusha mvurugano wa makamishna mbele ya umma siku zijazo. Kamishna Irene Masit angali amesalia kwa nafsi yake, wakili Donald Kipkorir akikanusha madai kuwa Masit alikuwa amejiuzulu. Kamishna Masit tayari ameeleza kuwa atafika mbele ya jopo hilo siku ya Ijumaa kupata mwelekeo kuhusu kesi dhidi yake. Haya yanajiri huku jopo hilo likisemekana kuwahitaji makamishna wote wanne kufika mbele ya jopo hilo au wawakilishwe na mawakili wao hapo kesho ili kuwasilisha kauli yao ya kujiuzulu rasmi. Hii ni licha ya makamishna hao kuwasilisha barua za kujiuzulu kwake Rais William Ruto. Haya yanajiri huku kukiwa na pendekezo kuwa jopo huru libuniwe kuchunguza kamilifu yaliyojiri tarehe 15 Agosti, matukio yaliyoishia kutangazwa kwa matokeo ya urais na mgawanyiko uliotokea katika tume ya IEBC, makamishna wanne wakijitenga na matokeo yaliyotangazwa na mwenyekiti Wafula Chebukati. Sam Gituku, runinga ya Citizen.